Zote uongozi sio maneno, uongozi ni vitendo. Kwa hichi mnachokifanya leo, kwanza mmeanza na semina, kwa maana watu wanaiva hapo. Na kingine ambacho tunatakiwa tujue, umoja wa vijana ni jiko la kuoka viongozi.
Sahihi kabisa.
Sasa ukilitambua hilo, lazima hizo semina zitafanyika ili mtu kweli aweze kufanya nini? Kujipika. Lakini cha ajabu unaweza ukashangaa mtu mwenyekiti wa umoja wa vijana, afu muda wako mwenyekiti wa umoja wa vijana umeisha, huna pa kwenda. Sasa kwenye umoja wa vijana umejifunza nini?
Sahihi kabisa. Sahihi.
Umeokwa nini? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvifikirie. Leo kwa umoja wa vijana, umoja wa vijana sio milele, una time frame. Then ukishaisha umoja wa vijana, next step.
Mwanamke shupavu, penda demokrasia, superwoman. Wete wenyewe waje wayaone maendeleo anayoyafanya, wete wenyewe waje wayaone, wajue kwa nini tunampenda sana. Huduma za afya bure kwa nafuu, treni mwendo kasi, barabara za juu.
Tumeona ile falsafa ya umoja wa vijana ni jiko la kuoka viongozi, eh? Mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, sasa hivi mjumbe wa halmashauri kuu. Abdallah Ulega alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa, sasa hivi waziri mbunge. Ridhiwani Kikwete alikuwa ni mjumbe wa baraza kuu la umoja wa vijana kutokea mkoa wa Pwani. Leo hii waziri wa utawala bora, au sio? Kwa hiyo ndio maana halisi kwamba umoja wa vijana ni jiko la kuoka viongozi. Lakini huwezi kufikia hayo kama hauna nidhamu na uvumilivu na kujitambua. Kwa sababu Wazalamu wanasema the deepest of your struggle determine the height of your success. And waiting success without working hard is just like boiling an empty pot and then waiting for soup. Uwezo ukachukua chungu kikavu ukakiweka jikoni, alafu baadaye ukisema nikikifumua kile nitakuta kuna supu kuna minyama minyama. Haiwezekani. Waiting success without working hard is just like boiling an empty pot and then waiting for soup. Yaani wewe unataka mafanikio wakati hujitumi. Yaani hiyo ni sawasawa na kuchukua chungu kikavu ukakiweka jikoni, afu baadaye ukirudi ukifunua useme utakuta nini? Mapande ya kuku. Haiwezekani. Kwa hiyo vitakufanya wewe ufanikiwe nidhamu, kujituma na uvumilivu. Vijana tunatakiwa tuwe na plan. Long run plan, medium plan na short term plan. Tumeanza mwaka 2026. Hivi kuna tushai kufikiria hapa kwamba kama Mungu akinijalia uhai na uzima hadi inapofika Disemba 2026 kwenye majukumu yangu nimefanya nini na nini? Unaweza mtu anashangaa tunashangilia mwaka mpya hata hujui mwaka jana umefanya nini. Wewe mwaka mpya, mwaka jana ulifanya nini? Au mwaka jana ulikuwa na plani gani? Kwenye zile plani zako umeachieve nini? Nini umekifikia kwenye kile plani zako?